Tembelea tena mahali hapa, nimekuta maendeleo ni makubwa sana sana sana. Kazi inaenda vizuri na tenki hili kama mnavyoliona ni kama limekamilika, imebakia kazi kidogo sana. Tunaishukuru sana serikali yetu, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli amedhamiria kumtua ndoo mama kichwani. Jambo hili analifanya kwa kutimiza, sio kwa maneno, kwa sababu ameruhusu fedha nyingi kama hii itumike kwenye mradi huu, kwa sababu nia yake ni kumtua ndoo mama kichwani. Anajua adha ya wanayoipata wanawake katika kutafuta maji. Kwa hiyo mradi huu ni wa mfano kabisa.
Ona hili tenki ndio tenki kubwa kuliko matenki yote kwenye huu mradi, lita milioni 3. Sasa amekwenda amefanya kazi ya 40%. Na tunapotafuta wakandarasi, moja ya sifa tunayoizingatia ni uwezo wa kifedha. Na uwezo wa kifedha huu unaonekana mahali ambapo mkandarasi anaweza kwenda zaidi ya fedha aliyolipwa. Kwa hiyo kwa kweli nampongeza Emirates na niwaombe sana waendelee na moyo huu mradi, na hakika tunaweza tukaumaliza ndani ya muda uliopangwa. Na kama tulivyosema kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwapatia wananchi huduma hii ya maji safi na salama, na lengo la kitaifa ambalo Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi ya 2020-2025 lilisema ifikapo 2025 tuwe tumefikisha angalau 85% ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini. Na mojawapo ya mradi ambao tuliuplani kuutekeleza ili kufikia hayo malengo ni mradi huu wa Ruangwa, Lindi na Nachingwea. Kwa hiyo kwa kweli kwa dalili hii ninaamini lengo letu litatimia vizuri. Lakini la pili, nina furaha sana kwa sababu utaratibu wa kutekeleza mradi mmoja mkubwa unahusisha vijiji vingi kwa wakati mmoja ni utaratibu ulioletwa na RUWASA kwa mara ya kwanza, kwa sababu huko tulikotoka tulikuwa tunafikiria miradi midogo midogo kwa kila kijiji.
Hili ni tenki letu kubwa ambalo lipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha. Kwenye huu mradi wetu tumejipanga vizuri, tunategemea mpaka kufika mwezi wa 12 tenki hili litakuwa limeingia maji. Maombi yetu kwa serikali kwamba tunawaomba tupambanie kwenye issue nzima ya malipo, tuwe tunapata malipo kwa wakati.
Hapa Ruangwa ipo miradi midogo midogo mingi sana ambayo inaendelea kwenye vijiji na ambayo imeshatekelezwa, mingine ipo. Lakini vyanzo vingi vilivyopo kwenye wilaya yetu ya Ruangwa vinatoa maji ambayo si ya baridi, tunasema maji chumvi. Lakini mradi huu mkubwa ambao unatekelezwa ni mkombozi kwa sababu tunakwenda kupata maji ya baridi. Kwa maji haya ambayo wananchi wa Ruangwa wao hawajawahi kuyapata kwenye wilaya hii kwa muda mrefu. Sasa tunaona namna gani unaenda kuwa mkombozi kwa wananchi wa wilaya ya Ruangwa.